Ndio maana nasema kwenye maulidi ya Barazanji Mtume anasaliwa sana, hatukatai, lakini si kwa kufahamu, kwa ushabiki tu na shangwe. Lakini tukisoma hadithi zake tutamsalia Mtume kwa kufahamu. Sasa akasema atakayenitii mimi kaingia peponi, atakayeniasi hakusema kaingia motoni, kaacha hivyo hivyo, ataamua Mwenyezi Mungu. Umeona Mtume alikuwa anapenda watu, hakuwaamulia pepo halafu akawaamulia moto kwa daraja la sawa sawa. Kawaamulia pepo wale wanaofanya kitu ambacho kinatakiwa, wale ambao hawafanyi kitu kinachotakiwa kamwachia Mungu aamue.